Umemsikia kwenye hiyo kazi ya kiutuzima round ya tatu Mozade, ndivyo wanavyoniita pande za Uganda. Nipo na Queen.
Kadot Kadonyere Selly Amutabi hapo kwenye MIX Papa Mkulukulu mwenyewe DJ Flash. Hashtag ni mambo mseto na beautiful Monday.
Right, issue ambayo leo tunaijadili ni issue ambayo inahusiana na mapenzi. Is it possible kuwa na mpenzi mchumbiane kabla ya kufunga ndoa, lakini mkaamua kwamba hamtashiriki tendo la ngono kabla ya kufunga ndoa?
Yeah.
Is it possible to date without engaging in sex before marriage?
Ndio swali.
Inawezekana. So ukijiweka kwenye mazingira ambayo yanachangia ushawishi, bila shaka utashawishika
Kabisa.
Tafanyika.
kufanya.
Yeah.
Lakini ukijiweka kwenye mazingira ambayo yanakupatia uthabiti wa kujizuia, itawezekana. Kwa sababu ikiwa kunao ambao wame manage. Unaona kama kule ninapotokea mimi Uswahilini, hicho ni kitu ambacho kinafanyika sana. Ni ngumu sana kupata msichana ambaye sio bikira. Anyway, niko na msanii Moji Shortbabaa hapa kwenye line ya simu, atatupatia mtazamo wake. Mambo vipi Moji?
Hey, Mzale.
Eh baba.
Inakuwaje?
Mungu mkuu, tunashukuru. Unaendeleaje?
Mimi niko poa sana bana.
Swali la kwanza Moji ambalo ningependa kujua ni je, kwanza una mchumba?
Naye.
Umecheka kweli. Kwani una doubt?
Mbona amepanic?
Eh?
Yaani hawezi nipigia masuala ya BBI ama masuala ya Babu Owino, masuala gani haya bana?
Yeah. Haya sawa, BBI unaelewa nini kuhusiana na BBI? Kabla hujatuambia kuhusu bibi wako.
Ah, wacha.
BBI inamaanisha nini? Tuambie.
Building bridges, building bridges.
Haujamaliza building bridges what?
Initiative, initiative.
Na sasa okay, na story ya Babu Owino wewe ulichukuliaje?
Ah, we, niko natoa tu utani, yaani mzazi umechukulia serious.
Sasa si ulisema bwana bora sikuulize hiyo, sasa umejitega mwenyewe.
Nimejipiga chenga mwenyewe. Ah, acha turudi kwa topic of the day basi.
Sasa ningependa uniambie kuhusiana na swala ambalo leo tunalijadili hapa.
Yes.
Wewe umesema kwamba uko na mchumba.
Yes, mzazi.
Sasa hivi umemdate kwa muda gani?
Ah, zaidi ya mwaka.
Oh, umekuwa naye kwa mwaka mzima.
Yes, baba.
Labda umejipata kwenye ushawishi wa kuweza kushiriki lile tendo, kuvunja ile amri.
Kujipata ama hiyo swali ngumu, kujipata kwenye shawishi.
Yaani umeshawishika. Have you been tempted?
Kusema kweli majaribu yamejaa duniani hii. Yes.
Kwa hivyo
Majaribu yamekuwa.
Umeyashinda ama yamekushinda?
Nimeyashinda.
sasa swala letu ambalo tunalijadili leo ni kwamba inawezekana mtu kuwa na mpenzi na kuavoid kushiriki tendo la ngono kabla ya ndoa.
Inawezekana.
How do you manage?
Ah, kukimbia, kukimbia, unajitoa.
Unajitoa kwa story.
Unaepa.
Pea boy child tips, Moji. Pea boy child tips.
Mnafaa kuagree kwanza, alafu mkisha agree that hiyo itafanyika, alafu I think ni kuavoid kwa sababu I think kuavoid area ambayo mko pamoja peke yenu na mambo kama hayo. Kwa make sure mnapatana mahali, mnapatana kama Uhuru Park hivi ama Kencom ama Railway ama kanisani.
All right sir.
Hajawahi kutembelea.
Kama ni movie mnaiona kwa cinema, sio nyumbani.
Eh?
Kwa hivyo unasema kwamba hajawahi kukutembelea mpenzi wako, haijui bedroom yako.
Avoid lonely places.
Hapa sijasema hajatembea kwa nyumba, but nasema avoid. Kama mnataka kuavoid hayo maneno, mna avoid.
Eh.
Mna avoid, mnakaa na watu.
What does Moji Shortbabaa do?
Mnakaa mahali
Moji anafanya nini? Wewe unafanyaje kuepuka kuvunja amri ya saba?
Tunaenda Uhuru Park, tunaenda kanisani, tunaenda kuwaona wanyama, orphanage.
Kwa hivyo unachokisema ni kwamba wewe pia ni bikira, hujajihusisha kwenye hilo swala.
Ah! Hello? Network.
Moji, network iko vizuri.
Network iko sawa Citizen. Network iko sawa Citizen.
Moji, network iko sawa kabisa. Moji Shortbabaa, tunataka kujua kwamba je, hii inamaanisha kwamba wewe mwenyewe kwenye sekta hiyo haujajihusisha, kwamba bado wewe bikira?
Hey. Hey.
Mzazi bana, hii ilikuwa sana. Kwani ilikuwa kuhusu mimi?
Ama ulijihusisha ukatubu dhambi, you know?
Ama labda ulikuwa na ama alikuwa na mpenzi kabla.
Kabla umjue Yesu.
Wacha niseme hivi.
Yeah.
Ndio Yesu akuokoe, lazima akuokoe kutoka kwa jambo fulani.
Okay.
Very good.
Kwa hivyo wewe uliokolewa hapo. Kwa hivyo Moji Shortbabaa uliokolewa kutoka kwenye hiyo sekta.
Mojawapo ya zile dhambi ambazo ulitubu
ni kuvunja amri ya 7.
Mimi ni jibu, hilo ni jibu langu. Ndio Yesu akuokoe, lazima akuokoe kutoka kwa jambo fulani.
Aha.
Okay.
Ama masuala fulani.
Okay, sasa ushauri wako kwa vijana ambao wanakusikiliza na muhusika ambaye pia anakusikiliza, wewe kama Moji Shortbabaa unamalizia kwa kutoa ushauri gani kuhusiana na swala tunalolijadili?
Mimi nasema vijana wenzangu tupambane kabisa kujiweka hadi wakati tutakapooa. Na vile tutakavyofanya hivyo ni kuweza kuavoid kama mnapatana tafadhali, kama unaona movie muone kwa mkiwa wengi, kama mnapatana mpatane mkiwa wengi, muweze kuepuka mambo haya.
Okay. Asante sana Moji. Mungu akubariki.
Lakini nyinyi wote hata Flash.
Tunakupenda. Tunakupenda.
Jambo Kenya.